Kusema kuhusu vijana wetu kadiri gisi mchungaji alivyoongelea. Jamani, hiyo tabia inakuwa endelevu na ina sawa kusema zone fulani kuna tabia fulani. Hapana, haipendezi. Kitu kenyewe wa viongozi weko wanapiga piga msumari kila saa, wazee wa kanisa wao wanapiga msumari kila saa. Niole sana, niole sana. Nilikutana wa muda wa vijana weko wanatoka malaloni au weko wanasema ni vya zamani vile, vya kwanza hapo ni vya zamani. Sasa kwenye kuna inaniwaka maji kwa sasa ni wapi? Si ni kule kule kwa zamani. Kwenye kuna kuliwaka chakula ni wapi? Si ni kule kule kumidomo kwa zamani. Tuache hiyo, nione sana. Tuwe wanyenyekevu vijana wetu. Na cha pili, tuwe chonjo kwa simu hizi. Sio kuazimishana azimishana simu. Wataandika meseji yenyewe na wewe mwenyewe andika, itakufundisha polisi. Polisi walisema tueleze vijana wetu tuwe chonjo kwenye simu. Asanteni sana.
Laloni, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hivyo ningeomba watu wote tuwe wima. Naomba watu wote, mkutano wote tuwe wima, mkutano wote tuwe wima, mkutano wote tuwe wima, mkutano wote tuwe wima. Karibu Papa Mishako kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, tulikuwa mahali hapa Bwana, tunahitaji Yesu tuongoze, tuwezeshe katika kila jambo. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi katika safari hii. Tunakataa kila vishawishi vya ulimwengu wa giza, tunatangaza ushindi na amani kutoka kwako. Kwa Yesu Mungu wetu, amen. Karibu mwimbishaji, tupe wimbo, watu tusogee kwa sababu ya kuwapa.